Natoa onyo, na kweli natoa onyo kwa wale watu wote wenye kutoa takwimu za uongo au upotoshaji, kwa sababu pamekuwepo na watu kila mmoja anajifanya anajua kutoa takwimu. Unakuta ngwine mmoja amebobea huko anatoa takwimu kwamba anajua kutengeneza takwimu. Naagiza mamlaka husika kuchukua hatua dhidi ya watu wa namna hiyo. Sheria ya takwimu kifungu namba 37 kifungu kidogo cha 3 hadi cha 5 kinamtaka wazi kwamba mtu au taasisi ikitoa takwimu za uongo au kusababisha wananchi kushindwa kutoa ushirikiano kwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, adhabu yake ni kifungo cha miezi 6 hadi miaka 3 au kulipa faini kati ya shilingi milioni 1 hadi shilingi milioni 10 au adhabu zote kwa pamoja. Na mimi ningependa kabisa, ningekuwa jaji, ingekuwa ile ya mwisho, adhabu zote kwa pamoja. Kwa hiyo niombe mwenyekiti pamoja na mkurugenzi mkuu wa takwimu na vyombo vingine vya dola, mahali popote palipo, atakapojitokeza mtu au shirika au taasisi yoyote inayotoa takwimu ambazo ni tofauti na takwimu zinazotolewa na chombo chako, Dr. Chuwa, msichelewe, sheria zipo, wala msimumunye maneno. Provided ametoa takwimu za uongo, shikeni, pelekeni mahabusu, akaanze kujifunza namna ya kutoa takwimu wakati tunasubiri anapelekwa mahakamani. Hiyo ndiyo direction yangu. Hatuwezi tukawa tunaunda sheria na Mheshimiwa Spika akazisimamia bungeni zikapitishwa, na mimi wakaniletea haraka haraka nikasaini, halafu tusizitumie. Otherwise upotoshaji utakuwa ni wa kila siku. Mnaweza mkatumia hii sheria kwa kuwabana watu wengi tu. Kila mahali ni takwimu. Hata akikueleza kwamba fulani ana suti mbili wakati una moja, ni takwimu. Unaweza ukaitumia hii sheria kwamba ametoa takwimu za uongo. Hii sheria inagusa kila mahali. Anaweza, wengi wanazungumza uchumi wa nchi hii umeshindikana nini. Hata wanaosema hawa kwamba vyuma vimebana, wakati ninyi watu wa takwimu mnasema vyuma ndio vimelegea, ni takwimu. Wakaelezee ni wapi pamebana, wakati ninyi mnajua vyuma ndio vimepanuka kabisa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Watu wajiepushe na kutoa takwimu ambazo ni zao.